Hawakukanyaga kwenye maandamano, lakini aliyekanyaga katika battlefield nakwambia arudi tena.
I say. Yaani hata unajua nimekaa hapa najiuliza, hata kama ndio hao wananchi sawa walikosea, lakini I say jinsi kwa jamaa jinsi hizo risasi walikuwa wanapiga sasa wanalenga vichwa. Yaani ilikuwa ni kama ni shot.
Wao wajua kuna mkuu wa polisi aliuliwa ni mkoa gani? Ni Arusha ni wapi?
Yaani ni ubongo, yani
Mkuu wa kituo mmoja aliuliwa, alikuwa ni wapi?
maiti zinafika 20 mzee, zimelengwa ubongo. Yaani hiyo kwenye mambo ya kimilitary kwamba ilikuwa ni mbinu ya nini, ni kwamba ilikuwa ni kuua, lengo lao ilikuwa ni kuua.
Ni kuua tu.
Kwa nini tufike kote huku jamani?
Yaani akaleta wale sharpshooters yani.
Kwa nini tufike kote huku ndugu zanguni? Kwa nini tusitafute solution ambayo hatutatoa kafara ndugu zetu? Mi kuna dogo hapa, mi nafanya mambo ya photograph. Kuna dogo kaniletea tu juzi, aliniletea kama wiki mbili nyuma, kaniletea betri ya kamera hapa nyumbani, ni bodaboda delivery, naye kapigwa risasi.
Hapa
Kuna ndugu yangu naye ana nini, ni ndugu yangu tu, yani ni mtu ambaye tumejuana muda mrefu, tumekuwa kama ndugu. Sema yeye bahati nzuri alikimbia, akakimbilia wapi? Bagamoyo. Amerudi amekuta ndani risasi, yani alifunga mlango yeye hayupo, kafunga geti kaondoka, karudi ndani kakuta risasi kibao zimepita na zingine hadi na evidence kanitumia hadi video, mwanangu, ona risasi nilizozikuta ndani zimeingia. Wazee, yani tunachokitafuta tutaisha. Sawa, tutakuja kukomboa nchi, lakini tuta success, yani tutatoa kafara kubwa sana. Watu yani watu watuishi
Na kwa sisi tu hatuwezi, na kwa sisi tu raia hatuwezi, tutaumia.
achilia mbali kuto kuweza dadangu. Issue ni kwamba watu, yani watu wakifa, watu mtu azaliwi tena.
Ndo hicho, na tunaokufa ni sisi walia chini, kwa matajiri huwezi kuwaona pale,
Mtu akifa hiyo ndo tatizo kubwa sana na watu wengi.
kwa sababu watu hata ukiwaambia jamani, watu msiwaite, wao wanakwambia hapa watu wakaandamane, watoke, tokeni, utashindana wewe, unajiwe wenzako wana cha moto.
Na issue nyingine.
Pia hao kina Mange kama kweli kukomboa nchi wangekuja wao mbele.
Funga mic. Umemaliza Pikachu?
Issue na ngoja niongezee kitu. Issue nyingine.
Dakika moja finalize.
Sawa. Issue nyingine. Hao watu ambao walikuwa wanahamasisha maandamano hatujawaona front. Umeona? Hatujaona front. Alafu kingine, yani wanatumia hivi vifo, sijui ni kugeni kama sijui niseme sympathy, kama sijui kupata content. Yani hakuna ile kuregret kwamba na sisi kuna sehemu tulikosea, ndugu zetu wameenda kwenda na maji, lakini wanataka kutumia zile zile video za watu waliokufa kuhimiza tena watu wengine waingie barabarani.
Kaka unasema hujawaona? Kweli. Naweza nikakuthibitishia kuna watu wameumia, wamepigwa risasi hapo hapo, wametoka Ulaya na wamekuja Tanzania wameandamana. Wamepigwa risasi, wamepigwa mabomu, mwingine mmoja wetu kafa. We unasemaje? Watu wamekuja.
Nani?
Na naweza kukuthibitishia, naweza kumuita aje.
Nani? Nani?
Subiri.
Nani?
Subiri nimwite mtu aje. Subiri.
Nani? Nani kaja front hapa? Si hatujaona watu wengi, umesikia bro? Watu waliokufa huku wengi bodaboda.
Subiri nimwite aje.
Yaani
Subiri na atoe ushahidi hapa.
Sasa alikufa lazima ama mpaka
sawa. Sawa.
Walionusurika kufa, waliopigwa risasi. Subiri.
Kwa Auntie G tuendelee kufa.
Mimi kusema kwamba hawakuwepo, walikuwepo.
okay.
Auntie G kwa tuendelee kufa.
Mba mweke big screen
Sisemi kuendelea
Kwani nani kasema kama muendelee kufa?
atuonyeshe kwa picha tumuone, sio maneno.
Eti nani kasema? Eh? Nani kasema kama muendelee kufa?
Na tuendelee kwa
Eti
Ndio hicho, tutafuteni solution, tusianze kuangalia usijui nani mbaya, sijui nani
taratibu. Sasa
hamna mtu aliyesema kama rudini tena mkauliwe, hayupo.
hivi. Wapo watu dadangu wengine
Mnaongea kimakosa, mnaongea kimakosa, okay.
Wapo watu wanasema wanatakiwa walipe kisasi.
Jaiba,
dadangu
ngoja
unaweza kumuita Albabu.
nachokiongea
Kama unaweza kumpata Albabu pasta, Albabu anaweza kaja kukwambia.
Visasi vipo vya aina nyingi, visasi vipo vya aina nyingi, sio lazima mrudi barabarani tena.
hata haina tatizo.
Okay,
Kwa hiyo kwa hicho kisasi utalipaje dadangu labda?
mnabobaja sana, msiegemee upande mmoja.
Ndio maana naambia tusiegemee upande
Ndio hicho kisasi, ndio hicho, wanataka
Nilikuwa
wowote.
watu waandamane tena.
analia kwanza. Sasa hivi nishamaliza, sasa ngoja niwacharabue hapo.
Tutetee uhai wa watu. Tutetee uhai wa watu jamani, tutetee uhai wa watu, tusiegemee upande wowote.
Pikachu malizia.
Wacheni waegemee, wacheni waegemee upande mmoja.
Sawa. So guys, kwa wenzetu hata kama mpo huko nje, mpo wapi jamani, hebu jaribuni hata kutoa elimu kidogo jamani. Ujue yani huku
Wote tupo Tanzania, hapana ambaye yupo nje.
Watu watulia, maliza utapata nafasi.
sawa, labda sawa.
Pikachu maliza.
Ko. Yeah, mimi nimemaliza. Ila cha kuongeza tu cha mwisho jamani, tushauriane bwana, uhai kwanza.
Walijipanga tatizo, kwa sababu kama hawajajipanga wasingetoa jeshi huko Uganda wakalileta.
Ah, jamaa.
Ni kwamba walijipanga kuhusu mauaji, eh? Kwani watu si waliongea? Kwani hawajakaa mezani yakajadiliwa? Waliruhusu wao haya mambo, waliruhusu wao. Huu sio muda wa kulaumiana jamani, ndugu zetu wamekufa, wanatuumiza, tuwaambie.
Okay, funga mic.
Ah, Unajua mimi nateremka bwana.
Umu fungua mic. Umu fungua mic.
Naam.
Tupe maoni yako.
Maoni yangu mimi ndo nasema watu tuangalie, tusifuate mkumbo wenzetu wapo nje, sisi ndo tunaokufa walia chini. Kuitaka nchi au maandamano ya amani sio kama hivi, kwa sababu sisi hatuwezi kuandamana kwa amani huku tunawasha vitu moto, tunaharibu miundombinu ya serikali. Hata wewe baba mwenye nyumba, nyumba yako inavamiwa, uwezi ukawaacha watu vamiaji, hata kama kwa sababu kama vile wamekufa wengine hawana hatia, hawajakuwepo kabisa. Lakini kwenye vita au kwenye ugomvi mtu achagui silaha, achagui wa kumpiga nani. Kwa tunatakiwa tufikirie, sio tunahamasisha watu tu watoke nje waje kurevenge, sijui tulipize. Tutalipiza, tutaweza serikali? Sisi tuna mapanga, wao na vitu vya moto. Kwa tuombe amani kwenye nchi yetu, taifa letu lina amani sana. Hivyo vitu vipo toka zamani. Mizali sisi toka tunakuwa kama wazee wetu tu wanakwambieni achaneni na vita, wanajua walioyapitia. Vita sio nzuri. Toka tunakuwa sisi kupata kwetu riziki hadi tupambane wenyewe, hamna mtu kutoka usubiri serikali hiyo. Sisi bado hatujafikia kitengo hicho cha kusema eti raia atakuja atalipwa, sijui atapewa nini. Hakuna, lazima tupambane. Na ndio maana unakuta wengine umetoka Tanzania, mtu ana miaka karibuni 20, hata wewe mama hajaingia. Kwa nini? Kaona Tanzania nchi bado, uchumi wetu bado uko chini, inabidi lazima upambane mwenyewe ndo upate unachokitaka. Kwa hivyo.
Safi, umemaliza? Okay, nani mwingine? Estivo.
Kaka Jaiva, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Ah, bwana. Hata hapa yenyewe na hapa yenyewe tunaongea.
Unajipanga na ari mpya?
Ah, ndugu yangu, kwanza kabisa bwana.
Eh?
Hali ambayo ninayo sasa hivi hapa, ninaongea hapa, naongea kitaratibu sana. Yaani waifu akisikia tu nachangia mambo ya siasa. Ai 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 ai. Anakiwasha ukoo mzima. Kwa hiyo bwana, sisi huku tunaishi tafikiri vile sio nchi yetu. Sawa. Kwa hiyo tunaongea kitaratibu hivi tusikie, lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea sasa hivi I say, kuna watu miili yao bado hawajapata. Yaani kuna mimi na marafiki zangu wawili hawajaonekana mpaka sasa hivi. Sasa kuna utaratibu ambao kukaa vizuri watu kupata miili ya kwenda kuzika, unaona. Kwa hiyo tuna misiba ambayo haina miili, unaona. Kwa hiyo bado tunaomboleza,
So miili iko wapi? Wamepeleka mochari?
wanatafuta monchwari zaidi ya monchwari zote Dar es Salaam, miili hawajapata, umeona.
Kwa hiyo wao wamehifadhi mali miti, basi miili basi itaoza, kwa sababu kama hawakuzipeleka mochari
Ndo hapo sasa tunatafuta, tumepita hospitali nyingi sana, hospitali zote kubwa, Muhimbili, Mloganzila, wapi.
kama
Nasema leo ndo kidogo daladala leo ndo zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tumejitahidi kwenda kwenye
Umejaribu Lugalo?
Lugalo wamepita kwa sababu tulikuwa kama timu, kuna wengine wameenda Mloganzila, kuna wengine wameenda huko, kwa sababu ni watu ambao walitoka nyumba moja wote
Wamejaribu
Mnaitafuta maiti, mnaitafuta maiti, ngoja nikusaidie kitu.
pamoja.
Sawa.
Mm, mm,
Sisi kwenye familia yetu kuna mtu alikufa tarehe 29, lakini hakufa kwenye hayo maandamano. Alikufa tarehe 29, ni alikuwa na pressure, alianguka barabarani, wakamuokota wakampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali ndo baadaye mara alianguka saa 1. Yale maandamano yalivyoanza sijui saa 3 saa 4, yeye alikuwa ameshapelekwa hospitali akafa. Baada ya kufa simu watu wakachukua Wasamaria tu wakapiga simu katika familia, familia ikaenda. Kufika walipoambiwa kwamba yuko hospitali Mwananyamala, kufika wakaambiwa huyu mtu kweli alitolewa hospitali ya Tandale akaletwa Mwananyamala, lakini kashafariki. Mwili wenu mje muuchukue kesho. Walipoenda kesho yake wakaambiwa mwili mje muuchukue kesho kutwa.
mm,
Walipoenda kesho kutwa, ambayo tayari uchaguzi ulishapita, wakaambiwa mili yote imechukuliwa, walipigwa risasi, majeruhi, sijui waliopigwa risasi wote waliokufa na huyo, yani wote wamechukuliwa na wanajeshi.
mm.
Na Mwananyamala palikuwa panalindwa na magari ya wanajeshi, yani walienda magari ya wanajeshi ndio yakawa yanapakia ile mili, wameenda kuizika pamoja. Yani hiki ninachowaambia sio uongo ndugu yangu, sio yani sio story ya kutunga ndugu yangu. Kwa hiyo mwili tumenyimwa, kwa kifupi mwili wamesema haupo.
Hiyo story ipo inaenea kwenye familia, lakini kuna namna ambavyo bado tunaamini. Unajua mzazi kumwambia tu huyu mwili haupo inakuwa ni
Anakuwa mtu haamini, yeah, haamini.
bado tunaamini kwamba tutaipata,
Sisi nyumbani tumeamua kutenga msiba, tumeamua kutenga msiba, tulie basi, Mungu ndo anajua, kwa sababu wameshatuambia miili haipo, imechukuliwa na wanajeshi na imeenda kuzikwa huko, wanajua walikoipeleka wenyewe.
Naweza kuchangia. Naweza kuchangia.
lakini tu sio ningemalizia tu hapa ningeshuka kwa sababu sikai sana.
Dokta. Salamu bwana, kwema.
Jaiva
Uchaguzi umeenda vizuri bwana, tumeshinda asilimia 97.7.
Omar sijui ningezima mic sijui.
Omar na Brian, mwacheni Steve amalize afu tutakuja kwenu.
So brother Jaiva bwana, tuna tatizo kubwa sana limetokea na sisi kama Watanzania
Msiba mkubwa jamani. Sasa tuangalie wapi tumekosea, nini tusifanye, nini cha kufanya. Lakini sasa tukija kuambia hivyo watu wengine wananuna na kuona sisi machawa, sisi sijui tumesapoti mauaji.
yaani kwa
No, hatujasapoti mauaji, lakini tunaangalia wapi tumekosea. Sisi tukisema Mange Kimambi amepiga wrong calculation na wale mabasha zake walikuwa wakimpigia simu kule hao wanajeshi wa kuwaaminishia watu kuwa wanajeshi wako na raia, akatia watoto kwenye ringnet kama hii. Angalia consequences zilivyotokezea sasa. Sasa tukimlaumu Mange Kimambi, watu wengine watatulaumu sisi.
consequences kubwa Jaiva, consequences ni kubwa sana sana, yani consequences ni kubwa sana
Consequences ni kubwa.
sana mno, naweza kusema ni mno, sio sana, ni mno, yani haijaitokea, yani si nisemeje, inasikitisha kwa sababu sisi huku juu tuna msiba hapo nyuma tumezika jana mtoto wa darasa la nne, mtoto wa darasa la nne amepigwa risasi tarehe 30 mchana, mtoto wa darasa la nne, imagine. Kwa hiyo consequences ni kubwa mno, sijui umenielewa. So
Okay, Brian, kama polisi wamewazika watu katika mass grave, pia ni kosa la kisheria, pengine international community baadaye watakuja kuwachukulia hatua.
ndio maana tunasema kwamba cha kwanza kabisa kwamba inauma zaidi ni kwamba serikali yetu haikubali kwamba imefanya hichi kitu, na angalau hata ingetoa hata ile pole kwa wafiwa, ingetoa hata idadi ya watu waliofariki. Yaani kuna namna ambavyo hawa watu wamefanya makosa wengi, lakini kuna wengi pia. Mimi nakwambia tulikuwa na msiba jana, tumezika mtoto wa darasa la nne. So huyu mtoto hajawahi kuandamana, hajui mambo ya siasa, lakini
Huyu naye alikufa vipi mtoto wa darasa la nne? Unajua labda aliingia kwenye purukushani.
Alikuwepo kwa sababu ni tarehe 30. Kwa hiyo unajua hiyo nyumba huku nyingi sana, sio kama kila nyumba ina fence. Kuna nyumba nyingine ziko tu open, yaani ukitoka tu uani uko tu barabarani, you understand? So mtoto alitoka baada ya kusikia, yaani Nathan anataka kushuhudia, ndio akapigwa risasi ya bega, risasi ya bega karibia na moyo hapo.
Akafariki hapo hapo.
Stray bullet hiyo.
Estevo.
Mm,
Estevo.
mm,
Estevo. Ni watu wengi ambao wamekufa, wengine ni risasi zimepita mpaka madirishani kwenye dirisha la nyumba, imempiga mtu huko ndani.
mm,
Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanapiga risasi kwenda mbele. Na walikuwa wanapiga risasi kutokana na mazingira, walikuwa wanapigwa mawe, na inasemekana ndani ya makundi watu pia walikuwa na silaha, wameua polisi pia.
mm. Kwa hiyo tunavyozungumza kwamba haya pande zote mbili zilifanya, nakumbuka kipindi kile jana tulikuwa tuna discuss hapa, tunaongea, tunakaripia watu ambao wanasema kwamba kwa chome chome sio nini. Nakumbuka kina Peace na kina Abu hapa tunakaa tuna discuss ile kitu, ndio imekuja kusababisha mambo yote yametokea. Unaona? So cha kwanza kabisa wananchi ndio walianza kukosea na serikali pia ikaja ikahalalisha kosa kuwa kosa kubwa zaidi. Sio, umeelewa? So tuna msiba, kuongea mengi, tuna msiba. Nadhani tutakaa sawa tu, tutakaa sawa, japokuwa leo ndo kidogo tumerudi kwenye hali zetu, madaladala yamefunguliwa, kila kitu kiko fresh leo. Nadhani kuanzia leo mambo yatakaa sawa tu. Cha msingi tu kiukweli, hizi siasa za hivi sio siasa kabisa. Tunahitaji siasa za maendeleo zaidi. Hizi siasa za chuki na nini zimetuingiza kwenye shimo kubwa sana Tanzania. Inasikitisha, inasikitisha sana, na wote ambao wamehusika kwa namna moja, iwe ambao wako nje ya nchi ambao walikuwa wanahamasisha, na iwe wale ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanatoa hizo oda, hizo risasi zifatuliwe tu ovyo ovyo. Maana mimi naweza nikasema ni ovyo ovyo, ushanielewa, bila mpangilio maalum, unprofessional, unprofessional, you understand? Watu walikuwa wanafatua tu risasi.
Unajua watu wanasema Mama Samia anaweza kufikishwa ICC, lakini ujue ICC hawadili kesi zao kinamna hiyo. Kama itakuwa ni mambo kufika ICC, ujue wale makomando wa kijeshi ndio watakao pay the price, kwa sababu wao ndio walikuwa physically on the ground wakipeana orders.
Kuna namna ambavyo sidhani kama ni Mama Samia anaweza akapelekwa ICC kwa sababu ni ngumu sana, kwa sababu ICC yenyewe hiyo iko compromise sana. Kuna watu kibao wamepelekwa ICC kina Netanyahu nani nani, lakini hamna kitu ambacho wamechukuliwa hatua, umeona. Lakini kwa
2007 waliokuwa waliosababisha mambo Kenya ilikuwa ni Raila Odinga na Mwai Kibaki, na hawakufikishwa huko.
sidhani kama masuala ya ICC, mimi swala la ICC silioni kwa sababu tutazidi kuongeza mambo mengine makubwa zaidi, lakini tu kuna angalau hata serikali ingechukua tu hatua kwa hawa ma ZCO, hawa ma IGP ambao kimsingi wao ndo walikuwa wanahusika kwa kiwango kikubwa sana, na hata hao wanaharakati ambao walikuwa na uwezo kukamatwa, ambao walikuwa wanahamasisha pia wangehusika pia kukamatwa, kwa sababu vitu vyote hivi hawa watu tunawapa pole, yani tunawapa pole.
Unaona?
Kuna namna ambavyo tunatakiwa tuwape pole hawa watu waliofiwa. Tunawapa pole kwa nini? Tunawapa pole kwa kuna namna ambavyo wao wataona kama kuna haki imetendeka kwa watu wao waliofariki. You understand? Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama serikali inatakiwa itake action, lakini kuwaambia watu sijui hao watu kutoka nje ya nchi, that is ridiculous kwa kweli, yani inasikitisha. Hawa watu hawako recognize kama ni Watanzania mpaka sasa hivi ninavyoongea, wako recognize kama ni watu ambao wanatoka nje ya nchi, lakini sisi ni misiba ambayo iko mitaani kwetu, unaelewa? So kuna namna ambavyo kama serikali anatakiwa itake action kwenye hili, kuna namna ambavyo hao watu wanatakiwa wapewe pole, you understand? Kwa hiyo ni hivyo tu ndugu zangu.
Unaona Steve, eh?
Kaka Jaiva, naomba na mimi kuongea.
Okay, safi, twende.
Mimi naomba niongee, lakini naomba nitofautiane kidogo na watu wengine kwa sababu
Safi, kuna maoni, tunakubali maoni ya kila mtu na tunaheshimu maoni.
okay.